Moja ya ndoto ambayo ni nzuri sana kwa muotaji, tunasema ni pale ambapo akaota ndoto akaona yupo na wasanii. Ukiota ndoto ukiona upo na wasanii wakubwa, upo na wasanii mbalimbali, wasanii wa kimataifa, wasanii wa ndani ya taifa, na unawaona ni wasanii wako pamoja na wewe, wanazungumza na wewe, wanaongea na wewe, wanacheka na wewe, wanafurahi na wewe, na ni kwa njia ya ndoto. Unajiuliza, kwa nini niote ndoto nione kwamba niko na wasanii namna hii, ninaongea na wasanii namna hii, ninacheka na wasanii namna hii, watu wakubwa, si wasanii tu, naweza kawa ni wasanii wa kuigiza, wasanii wa uimbaji, wasanii wa siasa, eh? Ni watu ambao unakuta ni watu wanaotumika katika siasa, ni viongozi wa serikalini, ni marais, wabunge, watawala, na unawaona kwenye ndoto yako, unawaona na unajiuliza kwamba why nione ninawaota kwenye ndoto. Sasa kila ndoto huwa inapokuja inakuwa imebeba maana yake. Kila ndoto inapokuja inakuwa imebeba matokeo yake katika maisha yako. Pale ambapo ukawa unaota ndoto ya namna hiyo, ukaona kwamba uko na wasanii wakubwa, ni moja ya ndoto nzuri sana, ni moja ya ndoto iliyobeba baraka na mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Maanake hapo unaonyeshwa wazi kwamba nyota yako wewe ni ya watu wakuu. Hapo unaonyeshwa wazi kwamba nyota yako wewe ni ya watu wakubwa sana sana sana. Kwa hiyo kiroho, pale ambapo unaona ishara ya namna hiyo, ni moja ya ndoto nzuri sana. Ukiota ndoto ukiona upo na wasanii wakubwa, maanake unaonyeshwa wacha kujidharau, wacha kujipuuza, wacha kujiona wewe ni wa kawaida. Kuna kitu cha kipekee ambacho umekibeba na unatakiwa umshukuru Mungu kwacho, na Mungu atakubariki zaidi na atakuzidisha zaidi. Nami nimekuombea kama umewahi ota hizi ndoto, ninaomba kwa ajili yako Mungu akuinue, akuketishe na wakuu, nyota yako ikawe kuu na ukafike mbali zaidi, isiwepo mizimu ya kifamilia, wachawi wa kifamilia ambao wanaweza wakakuzuia. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana. Moja ya ndoto ambayo ni nzuri sana kwa muotaji, tunasema ni pale ambapo akaota ndoto akaona yupo na wasanii. Ukiota ndoto ukiona upo na wasanii wakubwa, upo na wasanii mbalimbali, wasanii wa kimataifa, wasanii wa ndani ya taifa, na unawaona ni wasanii wako pamoja na wewe, wanazungumza na wewe, wanaongea na wewe, wanacheka na wewe, wanafurahi na wewe, na ni kwa njia ya ndoto. Unajiuliza, kwa nini niote ndoto nione kwamba niko na wasanii namna hii, ninaongea na wasanii namna hii, ninacheka na wasanii namna hii, watu wakubwa, si wasanii tu, naweza kawa ni wasanii wa kuigiza, wasanii wa uimbaji, wasanii wa siasa, eh? Ni watu ambao unakuta ni watu wanaotumika katika siasa, ni viongozi wa serikalini, ni marais, wabunge, watawala, na unawaona kwenye ndoto yako, unawaona na unajiuliza kwamba why nione ninawaota kwenye ndoto. Sasa kila ndoto huwa inapokuja inakuwa imebeba maana yake. Kila ndoto inapokuja inakuwa imebeba matokeo yake katika maisha yako. Pale ambapo ukawa unaota ndoto ya namna hiyo, ukaona kwamba uko na wasanii wakubwa, ni moja ya ndoto nzuri sana, ni moja ya ndoto iliyobeba baraka na mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Maanake hapo unaonyeshwa wazi kwamba nyota yako wewe ni ya watu wakuu. Hapo unaonyeshwa wazi kwamba nyota yako wewe ni ya watu wakubwa sana sana sana. Kwa hiyo kiroho, pale ambapo unaona ishara ya namna hiyo, ni moja ya ndoto nzuri sana. Ukiota ndoto ukiona upo na wasanii wakubwa, maanake unaonyeshwa wacha kujidharau, wacha kujipuuza, wacha kujiona wewe ni wa kawaida. Kuna kitu cha kipekee ambacho umekibeba na unatakiwa umshukuru Mungu kwacho, na Mungu atakubariki zaidi na atakuzidisha zaidi. Nami nimekuombea kama umewahi ota hizi ndoto, ninaomba kwa ajili yako Mungu akuinue, akuketishe na wakuu, nyota yako ikawe kuu na ukafike mbali zaidi, isiwepo mizimu ya kifamilia, wachawi wa kifamilia ambao wanaweza wakakuzuia.
Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.